Ni hamasa kuelekea tarehe 6 kilele cha Simba Day. Mashabiki wa Simba wenyewe wapo na vibe kama lote. Mambo kwema?
Poa. Kwema.
Naona vibe kama lote.
Sana sana tu.
Simba yenu inawapa raha.
Sana tu inatupa raha.
Mapema leo upo Buza hapa, nini cha mno unakiona?
Hapa naona changanyikano ya watu pamoja na mchanganyikano kwa sababu kuna Simba Day leo, yani unakaribisha kununua tiketi pamoja na t-shirt kwa ajili ya tarehe 6 day.
Tarehe 6 utakuwepo?
Sana tutakuwepo sana, usiwaze wala nini.
Mbona sasa hujapiga jezi?
Ipo nyumbani nimeweka tu.
Umeacha nyumbani?
Usijali, yani tarehe 6 napiga.
Kuja nayo.
Kwa safarini, kwa hiyo nimefanya kukurupuka tu. Kwa hiyo
Yaani ulikuwa safarini ukasikia Simba na jambo lao ukaja.
ndio nikafika. Wala usiwaze wala nini.
Wewe Simba kindakindaki.
Kidakidaki sana tu.
Wanasema Simba kitambo.
Sana tu tunakaribisha sana.
Mama njoo tuongee. Mama kwema?
Fresh ni aje?
Habari za kwako?
Kama kawa.
Naona mzuka ni mwingi.
Umejaa sana, unyama ni mwingi.
Mapema sana uko Buza.
Unyama ni mwingi, mapema sana tuko hapa.
Nyinyi mnaposikia timu yenu ipo na nyinyi mpo. Yaani hamjawahi kukaa nyuma ya timu yenu.
Tuko fresh. Hatujawahi kukaa nyuma timu, hatujawahi kukaa nyuma ya timu yetu.
Kuelekea tarehe 6 kwanza utakuwepo?
Sana tu mapema sana kwa Mkapa.
Umeshahudhuria matamasha kama haya mangapi?
Mengi sana. Mengi sana imeanza Simba Day nilishahudhuria.
Hata ile la mwanzo lile.
Sana.
Ile ambayo unalitazama tarehe 6 ile. Ukiangalia hivi watu walikuwa na vibe, hamasa, unadhani itakuwa kubwa kuliko iliyopita?
Zaidi ya ile iliyopita. Yaani mwaka huu itakuwa unyama ni mwingi zaidi ya ile iliyopita. Tutafunika.
Ukiangalia ile la mtani wako Yanga Afrika na ile la kwenu, unadhani nyinyi mtamfunika Yanga?
Mzazi ni mzazi, hawezi kuwa nyuma siku zote. Sisi ndio tulioanzisha, sisi tutakuwa zaidi ya wao. Wao wameiga ile tamasha, sisi ndio wenyeji wa ile tamasha. Kwa hiyo sisi lazima tuonyeshe kama sisi ni wenyeji wa ile tamasha, wao ni wageni kwetu.
Yaani waanzilishi mnataka muonyeshe kwamba sisi ndio tumelianzisha.
Tuanzisha ile tamasha, ndio tuanzilishi, lakini tuwe juu zaidi ya wao.
Ma surprise yatakuwepo?
Kama yote ya kumwaga, yani unyama ni mwingi.
Kwa siku hiyo utakuwa na uzi mpya au maana hapo hujavaa uzi mpya jamani.
Nitakuwa na uzi mpya tayari shanunua uzi.
Upo ushaununua au? Bado hujaja nao.
Simba Day surprise, ma surprise kibao, huyu ana majezi mpya.
Kwa ndio surprise hiyo.
Habari ndio hiyo.
Wanakuita nani?
Crazy Simba Sport Club au Kichuya wa Simba, sio wana Mungu, ni Kichuya wa Simba.
Kichwa ya Simba. Sio wana Mungu.
Yule Kichuya goli kona yule.
Yule kichwa yule ndo wewe.
Ndio mimi hapa.
Huyo wa sasa hivi hapana.
Sio wana Mungu, yule wa Simba.
Labda arudi nyumbani.
Wa goli kona atarudi tu muda si mrefu.
Sawa sawa, nikushukuru.
Haina noma.
Bado naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa Buza na kila mmoja ana vibe lake hii leo. Wanaendelea kutoa. Mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Nipo vizuri.
Mzuka ni mwingi.
Unyama mwingi. Unyama ni mwingi.
Simba ilipo upo.
Nipo, ipo. Ilipo nipo.
Sawa sawa. Kuelekea tarehe 6 nini unakitegemea?
Yaani mambo muswano.
Kuna mmoja kaniambia ule uwanja wa Mkapa utajaa, uwanja wa Uhuru pia utajaa.
Kabisa kama walivyokuambia ndio hivyo hivyo.
No kweli.
Kabisa.
Nyie sio mnanunua tiketi?
Tukutane tarehe 6 ndio kila kitu.
Nyie mna mambo mengi.
Mambo hamna mambo mengi.
Sawa sawa. Mambo mzima?
Mzima mambo poa.
Kwema. Wanakuita nani?
Yaani mimi napenda Simba yote damu tu.
Wewe unaipenda Simba? Na ndio jina lako au?
Yaani jina yangu Zanura Musa.
Wewe nani?
Zanura.
Zarula Musa. Mapema sana uko Buza hapa. Ukiangalia hamasa hizi kuelekea tarehe 6 nini unakifikiria kichwani?
Yaani kama kawaida, kama dawa yani.
Hiyo siku itakuwa hatari.
Yaani hapatoshi.
Dogo nyewe.
Yaani hatunaga dogo, hatuna umbambamba, hatuna shughuli ndogo. Yaani sisi tunajipanga siku zote. Hatunaga maajabu madogo madogo. Unapomwozesha mwanao lazima ujipange. Sio unaozesha mtoto afu ndoa inakuwa adimu, hamna ubwabwa, hamna unyama. Hatutaki mambo hayo.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha Yanga amefanya shughuli, unyama hakuna, wamepika ubwabwa tu.
Kwa hiyo nyewe kweli itakuwa na nyama nyama.
Hakuna shida, yani nyama kama zote. Tumechinja ng'ombe 200, hatuna bambamba. Waliko wote waje.
Unatamani kumuona nani siku hiyo?
Yaani siku hiyo nataka niwaone wa kwanza nataka niwaone chawa wa Yanga wajae kwanza tuwaone.
Kwa nao unawakaribisha.
Yaani karibuni sana.
Kwa upande wa wachezaji nao unatamani umuone.
Yaani mimi kwa upande wa uchezaji, yaani wachezaji mimi kwa kifupi, sijawahi kumuona mchezaji mbovu kwetu. Yaani mimi wote nawakubali.
Unawakubali.
Yaani kwangu wote saruti. Hatunaga eti tuweseo oh fulani ndio anajua kucheza sana, wale wengine wanacheza nini? Hatunaga mambo hayo tu.
Watu wanasema Miquissone amekuwa bonge.
Hakuna cha ubongo, kinachotakiwa mazoezi tu.
Kama mpira upo tu.
Yaani kama mpira upo, kama idea yako ya mpira mpira tu, hakunaga umbambamba.
Kwema.
Kwema, mambo vipi?
Upo vizuri?
Fresh kabisa.
Hamna dogo, mapema tayari upo Buza hapa.
Yeah.
Kwenye jambo letu.
Jambo lenu. Vipi lakini mpaka umefika hivi sasa mwitikio unauonaje? Wana Simba wameamka kiasi gani?
Mi naona watu ni wengi sana, watu wamejaa, watu wamekuja kwenye jambo lao. Simba hatuna jambo dogo, na kama unavyojua hii ni wiki ya kuelekea Simba Day. Kwa hiyo tumejipanga na tumejizatiti kujaza uwanja wa Mkapa, na kama kawaida yetu Simba inafika mitaani kule chini ambako wako mashabiki wa Simba. Ndo hivyo ndivyo ambavyo imetokea leo Buza, na ndio maana unaona watu wengi sana wamejaa na wanasubiria jambo lao.
Haya mwanangu ona hivyo hivyo. Oye baba ona hivyo hivyo.
Wanabuza kama wamelipokea kwa nguvu sana hili jambo.
Haya mwanangu ona hivyo hivyo.
Ya, hatujai kufanya jambo huku maeneo ya upande wa huku, na tumefanya kwa mara ya kwanza.
Haya nasema ona hivyo hivyo. We kumekucha kumekucha Simba Day wanangu.
Kwa hiyo ndio maana unaona watu wametikia. Kwa hiyo na Simba inahamasisha, watu wanahamasika, usajili unavutia, watu wanaona vitu vizuri.
Kumekucha kumekucha Simba Day wanangu. Haya mwanangu ona hivyo hivyo.
Kwa hiyo lazima watu wavutike na wajitokeze. Na mambo ya Simba ni mambo makubwa, uwaga hatuna mambo madogo.
Haya nasema ona hivyo hivyo. Haya mwanangu ona hivyo hivyo.
Kama kibegi tu kinaweza kununuliwa kwa shilingi zaidi ya milioni 2, basi watu kuja kwenye mambo kama haya ni vitu vya kawaida sana.
Haya mwanangu ona hivyo. Haya mwanangu ona hivyo hivyo. Ya mwanangu ona hivyo hivyo.
Jana ilikuwa balaa jana.
Balaa kubwa.
Haya mwanangu ona hivyo hivyo.
Sisi tuna balaa kubwa.
Haya mwanangu ona hivyo hivyo.
Hii ndo Simba. Wengine waige.
Milioni 29 kwa siku moja tu kwenye mnada.
Haya mwanangu ona hivyo hivyo. Haya mwanangu ona hivyo hivyo.
Wengine waige. Na hilo waige.
Haya mwanangu ona hivyo hivyo.
Sawa sawa. Power Dynamo siku ya Simba Day mpinzani wa namna gani unamuona?
Haya mwanangu ona hivyo hivyo.
Nani?
Kumekucha kumekucha Simba Day wanangu.
Power Dynamo.
Ni timu nzuri, ni timu ambayo inashiriki Champions League na inaanza kwenye hatua ya awali, na nafikiri wakifanikiwa kuvuka ndo timu ambayo tutakutana nao kwenye raundi ya pili.
Kumekucha kumekucha Simba Day wanangu. Haya mwanangu ona hivyo hivyo. Haya mwanangu ona hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwangu mimi ni timu kubwa, ni timu nzuri, na nategemea makubwa kutoka kwao, nategemea waje watupe challenge.
Haya mwanangu ona hivyo hivyo. Oyo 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 oyo.
Tutaangalia tunaenda kufanya nini kuelekea kwenye ligi, kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi naiheshimu, ni timu kubwa na tunasubiri tuone burudani siku ya Simba
We haje mwingine
Watu
Day hapa.
ajisha wetu.
wakate tiketi.
Watu wakate tiketi, na mimi nasema tu siku 2 kabla ya kufika Simba Day tiketi zote zinakwisha.
Ne haje mwingine ajisha wetu. Haya Simba Simba na wakubali.
Hilo uhakika.
Hii ni uhakika, tiketi zinaisha.
Simba Simba na.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.